Bi Mwanahawa amenipokea katika mziki, katika anza anza yangu ya kuingia katika modern taarab katika bendi kubwa East Africa Melody. Bi Mwanahawa nilimkuta pale na ndiye mtu ilikuwa kama ninakuwa naona kama ni mama kwangu alikuwa, maana nilikuwa nakwenda kwenda sana kwake kwa sababu nilikuwa naona anakuwa rafiki, alikuwa rafiki kabisa, hatutoki kwake. Na mimi ndo nilikuwa naingia na kwa nataka kujua, nataka kufahamishwa taratibu, ananisema hivi usiseme, hivi usiseme. Nilikuwa naropoka ropoka kubwa sana. Nilipotoka Melody, nilipoanzia Zanzibar Stars, Bi Mwanahawa alikuwa ni mmoja wa waanzilishi, kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kuzungumza naye, Bi Mwana, mimi nataka tufanye bendi, nilikuanza yeye.
Ilikuwa kama masahara, tulisafiri kenda zetu Arabuni, mimi na mzee tulialikwa tukenda zetu Arabuni. Sasa huku viongozi wakafanya kama wamehamaki hamaki kidogo, kwa nini tumeondoka, hatukuaga, tukirudi tutachukuliwa hatua. Sisi kuna baadhi ya watu wakatupigia simu wakatuambia mkirudi huku kuna hivi hivi. Sasa mimi na mzee tukakaa Arabuni, tukasema Bimwana ananiambia mzee, tukirudi tu tuunde kundi letu. Shafahamu? Hatukutegemea kama kile kikundi kitakuwa vile au tutapata watu. Tulivyorudi pale tukawaita kina Zuhura Shabani na wasanii wengine, Joha, kina Bisihaba Juma, jamani kuna hivi hivi. Basi tukaunganika tukaunda Zanzibar Stars.
Kwanza Mwanahawa nilikuwa nampenda toka hata mimi sijaingia katika uimbaji, mpaka nimeingia kwenye uimbaji. Mwanahawa nilikutana naye katika mwaka 1900 natumai kama na 95 na hivi. Toka kipindi hicho nilikuwa naye Mwanahawa ni mwimbaji mzuri ambaye alifanya vizuri katika hii tasnia tulionayo, ameimba nyimbo nyingi, na mimi nilikuwa niko ubavuni kwake wakati huo kama ni mwalimu wa kwangu mie, kwa sababu nilikuwa naye karibu sana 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 kuliko katika wanawake wote wa waimbaji wakubwa, mimi nilikuwa niko karibu sana na Mwanahawa, ingawa hapa katikati tu tumetupana tupana, lakini nilikuwa naye Mwanahawa kwa muda mrefu sana.
Pale nilianza kumtungia nyimbo kama Mwenye Wivu wa Jinyonge, nilitengeneza mziki wake, maanake Haji Machano alitia mashairi, alafu nikatengeneza wimbo Nasubiri Manusura, ule niliuandika na niliutia mashairi. Kuna wimbo nilimtungia pia, niliupiga kinanda, wimbo unaitwa Nimekinai Umaskini Wangu, na ile ngoma chini ile, sina jema kwenu, sina jema masikini naye mtu, mimi ndo nilotia sauti ile ngoma chini. Kuna nyimbo inaitwa Kila Mtu na Riziki Yake. Ile nyimbo mimi nilipiga kinanda, alipiga kina Saleh Musa, walikuwa pale kina Omar Kisila, lakini na mimi nilikuwa mmoja ambao nilifanya kazi katika huo wimbo. Kwa hiyo kama pale Zanzibar Stars tulifanya nyimbo nyingi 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 sana.
Na nyimbo nyingi mwanzo mwanzo tuliimba Tabanana, Wakerekao Shauri Zao, Chaurongo Noksi, Nimekinai Umaskini Wangu, Nyalokutwika. Hizo ndo nyimbo zangu za Zanzibar Stars. Nyingine hata nimezisahau majina.
Tangaza hadharani, nimekinai, nimekinai umaskini wangu.
Ndo nikatoka Zanzibar Stars nikarudi Melody. Nilipotoka Melody Jahazi. Baada ya kuhama Melody, yani sio nimehama tu, nikajipeleka mwenyewe. Niliitwa na mwanangu mzee Yusuf, mama njoo huku.
Sasa nilipotoka Zanzibar Stars, na yeye tena alikuwa Melody, alikuwa akishatoka Zanzibar Stars pia alirudi Melody. Mimi nikaunda Jahazi Modern Taarab. Kipindi wasanii wengi walipungua kwenye alipotoka mdogo wangu Hadija Yusuf na wasanii wengine wengine, mimi nikamlipa Bi Mwanahawa fedha, nikamwandikisha mkataba, nikamchukua kwenye bendi yangu.
Sasa Kuna mambo yalinipata huko nilikotoka. Nilipofika nilimzungumzia tu mzee. Kulikuwa na show nimekaa, akaja nikamwambia nataka unitungie nyimbo ina bahati bahati hivi nini nini, nikamhadithia,
Bi Mwanahawa anaimba nyimbo zote, mapenzi nini, lakini nilitaka tuwe special kidogo. Licha kuwa tulishafanya kazi, akanambia mimi naona yale matatizo yangu na alipotoka Melody alivyokuwa anafanyiwa, maanake ilikuwa chuki ya wazi kabisa. Kwa nini afanyiwe Bimwana? Kwa hiyo alivyomwambia, ndio maana nikasema pale, nilikuwa nimezungumza, inasema kisa mafanikio, mafanikio yangu yanawauma rohoni, unaniendea mbio, niendea mbio, labda una wazimu kichwani.
ndo akanitungia ile Roho Mbaya.
Walivyoniambia yale maneno nilivyoitengeneza, nikampa lile shairi, akaniambia hii hii. Siku nne alifanya mazoezi, akaja kuimba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukaenda kuimbia studio. Bimwana ana kichwa cha mtu tofauti. Sijawahi kuona na umri wake, umfundishe nyimbo sasa hivi, ushamwandikia mashairi yake vizuri. Kichwa chake tulikuwa tunamuita kompyuta.